Makofi pia kidogo. Tuwachangie our brothers. They are doing very well. Praise and worship leaders, may the Lord bless you so much. Happy to see all of you. Thank you, Sister Cecile, as well. And Faith and the team, Hilda, Kevin, na wote kupanga, plus the media team, our brothers team, our sisters in the Lord, Grace, Janet, Mercy, happy to see Peter in the house, our brother Mark, Martin, Sister Jane, na sisi sote and our children. May the Lord bless us so much. Yeah, sasa tutaanzia hapo where we left. We have a lot to cover today. By God's grace tutaenda tu, na kwa sababu hakunanga syllabus ya kumaliza Biblia ndio mtu ahitimu, tutaenda tu step by step so long as we understand, okay? No hurry to read the Bible tumalize. It is not even possible to expound everything in the Word of God. But the little that we know is enough for our conversion. The little that we know is enough for our conversion. And what is conversion? Conversion is the ability of a believer to change from one position to another. Conversion is the ability of the believer in Christ to change, to have a heart like of a child. Uwezo wa yule anayemwamini Yesu kubadilika na kuwa na moyo kama wa mtoto mdogo. Amen. Mkristo akishaokoka anapitia kitu kinachoitwa conversion by polepole tu. Conversion does not come once, inakuja polepole tu mpaka afike mahali moyo wake sasa na mtoto mdogo, vile moyo wa mtoto huwa inakuwa ni the same. Bwana asifiwe. Si moyo kukua mjinga kama mtoto, but kuwa innocent kama mtoto. Amen. Si kuwa ushiki mambo kama mtoto, lakini usiyekuwa na dhamiri yoyote inayokushtaki mbele za Bwana kama mtoto. Tunaona wale tuko nao hapa, they don't even mind whether we are in church or not. Hawana kitu inawasumbua. Okay? Yeah, so lengo letu ni as we continue to study the word of God, tuwe converted mpaka tufikie hapo Mungu ametutengeneza sana tukawa na moyo kama wa watoto wadogo. Our topic for today, tunaendelesha yale tuliyoanza nayo last week. The unbeliever in Christ shall be denied knowledge. The unbeliever in Christ, yule asiyemwamini Yesu atanyimwa ufahamu. Sema, the unbeliever in Christ shall be denied knowledge. Hebu fikiria kuhusu hiyo topic uone what it may mean. What it may mean. That topic in itself means something. Kwamba the person who is not believing Jesus is actually disadvantaged to be denied concerning knowledge. Mungu anakusudia huyu juu amenikataa, wacha abaki tu hiyo hali na asijue, abaki tu hivyo.
That is how serious this topic is. Na inanionyesha ninakuonyesha how blessed we are kufunuliwa siri za ufalme wa Mungu by the fact kwamba tumemwamini Yesu. By the fact kwamba tumemwamini Yesu, tumepewa leeway ama njia iliyo rahisi sisi kujua everything concerning our Father and our God. By that reason, by the virtue of believing in Jesus, we have been given a leeway or an advantage to know who our Heavenly Father actually is and about the things concerning the kingdom of God. But for the person who is not believing that Jesus is the Lord, God intentionally makes sure he remains in the status of not knowing. Hiyo ni kitu ambayo inashangaza sana about our God. Tunashika watoto wa Mungu. Yeah. Imagine Mungu ako hivyo. Mungu ako hivyo. Mungu si vile watu fikiri. No. He loves people, anapenda watu, amewaumba, but he loves his own, ambao anaita watoto wake. Yeah. Anapenda watu. Hata wenye dhambi huwa anawapenda. Ndio maana akinyesha mvua kwa walio haki, ananyesha mvua pia kwa wachawi, kwa washirikina, anawapatia mvua tu, maana yeye ndiye aliwaumba. But there is a special preference ama kupendelea kwa wana wa Mungu alone. So ukijua how God loves you, how God loves you as a son, as a son here ina imply mpaka kwa daughters, as a son of God, ukijua hai utakuwa na there's nothing to fear chini ya jua, na utatembea na ujasiri ukijua who your father is. Amen. Na haya ndio tunayojifundisha. Tutaprove yale ninayosema kwa Biblia, isiwe ni stori zangu. We shall by the end of this lesson see God intentionally denies knowledge to them who refuse his son. Wabaki hivyo tu. Okay? Hebu tuanze from where we left. There is a particular verse tulisoma, John chapter 9. Look at John chapter 9 verse 39. Upate kushika yale tunasema. John chapter 9 39. Alafu si tulisema tusome Isaiah chapter 6. Sijui kama mlisoma. Baada ya hapo tutaenda Isaiah chapter 6 to establish hiyo truth kwamba mtu kukataa kuamini Yesu is a very dangerous line. Kukataa kuamini kwamba Jesus actually the Son of God is a very dangerous line. Lakini watu huchukua kama ni mchezo. Watu huchukua kama ni mchezo. Bwana akihubiria mtu kwa maneno na hubirie mtu kwa matendo yanayodhihirisha he is actually the Lord, na mtu akatae kumwamini, there is not much the Lord Jesus can do concerning the issue of the heart of that person. Okay? Jesus has preached to you the word. Umesema maneno yake ni magumu kushika na you don't even understand. Okay. Anakupatia excuse, anasema kama uniamini kwa maneno yangu, at least then niamini mimi through what I do. Prove that no one can do what I'm doing except God is in him. If I annoy you by my words, at least believe me by what I do. So you have no excuse. I have no excuse not to believe in Christ. Okay?
Yes, it's a very dangerous line. Watu kuhubiriwa injili na wakati wanakataa. Condemnation is already given. Na that condemnation is so much given, is so much that Mungu mwenyewe anapiga muhuri kwamba these people will never believe, kwa sababu wamenikataa saa hii, they will never believe and they are poised to eternal damnation. Okay? So ukisoma kitabu cha Hebrews, ukianza kitabu cha Hebrews mara nyingi, especially chapter 2 inasema, today if you hear his word, do not harden your heart. Amerudia not more than once. Today, if you hear my words, his words, do not harden your heart. Kwa sababu hardening your heart itakutia katika hali ya roho yako itakuwa resistant to understanding, resistant. Hata ukipewa dawa gani huwezi pona. There's a kind of, let me give, and before we read, nataka mpate kushika what we are talking about. There's a kind of tuberculosis, TB. Sijui kama mshasikia, haisikiangi dawa. Siwashtui, lakini kuna aina ya ugonjwa wa TB usikiangi dawa. Normal TB ukitibiwa, unaona change, the normal one. Unapata kama mtu alikuwa ameisha, ana appetite, akianza kula hizo, kunywa hizo madawa, anakula kama kitu kingine na unapata anarudi. But there's a particular kind ambayo due to use of drugs for a long time inafanya immune system ya mtu ikatae, inakuwa however ni sindano, however haikubali lolote. Out of 1,000 people you may find only one na hiyo kind of a sickness. So giving that example, katika spiritual matters, the more a person hears the word of God concerning that God has given us life through Jesus, na mtu anasema kesho, I try tomorrow to believe what this man is saying. Okay, tomorrow comes, another preacher preaches kwa basi, kwa matatu, kwa mtaa, ana preach. Oh, okay, not bad, but we shall see another day. Okay? Do you know what is happening? You are wewe unasikia neno la Mungu. The Bible says, today when you hear my voice, do not harden your heart. But you are postponing that faith about the Spirit of God is anaweka ndani yako. So what is happening without you knowing, roho yako inaanza kuwa ngumu na resistant kwa mahubiri, na itafika mahali ukiona mhubiri, kitu ya kwanza ni kumchukia. Hautamchukia tu once, but it has accumulated, that hatred has accumulated over time. Ikifika hapo ndipo Bwana anasema however much the person can be preached to, hata understand, na kwa sababu hata understand hawezi kurepent. So our man, unfortunately, it is like that TB which is resistant to drug. Nothing can be done. Okay? Yeah. Do you remember kuna mahali Yesu alienda kuhubiri Injili? Watu wakakataa kusikia, akasema kama haya ninawaambia yangehubiriwa mahali pengine, wangelitubu zamani na kuvaa magunia. Na alikuwa anasema kama hajafurahi, kama haya ninayowahubiria yangehubiriwa Kapernaumu na mji wa Sidoni, wale watu wa huko wangetubu zamani na kurarua magunia. But you have become hardened in your heart to resist what the Holy Spirit is saying. So mimi nikiona watu wanahubiriwa Injili and they ignore even the preacher, they despise the word, they do not want to hear, is a very dangerous line to follow that path. Please read that now. Hiyo John chapter 9 verse 39. 9:39.
Yohana 9:39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, na wao wanaoona wawe vipofu.
Hebu si tulisoma hapo? Tulisoma hapo kwa hiyo ule mtu kipofu eh? Nimekuwa ninafundisha kuhusu the reasons as to why Yesu amekuja ulimwenguni. I never actually see that this verse that 39 kama one major reason ilifanya Yesu aje. Number one, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho. Amen. Luke chapter 19 verse 10. Tunajua hivyo. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea kinajulikana. So alikuja kukitafuta. Number two reason why Jesus came: to reveal the truth. To reveal what? The truth. Kufichua ama kufunua ukweli. Ukweli kama mambo haya ninafundisha. Kufunua ukweli. Kwa sababu yeye mwenyewe ni ukweli, ni mkweli, anaitwa kweli. Another name for Jesus is truth. Capital letter T, truth. Another name for Jesus, he is the truth. Now, he being the truth, he has come to reveal that truth, who he is. Kinyume cha vile dunia imedanganywa kuhusu mambo ya Mungu, he has come now to reveal the truth. Reason number two. Number three, he also came, and Yesu alikuja kuharibu kazi zote za mwovu shetani, kuharibu bila kuzihurumia, kuziharibu kazi zote shetani ametengeneza, ma foundation zake zote, kuharibu kazi zote za shetani. Na ndio maana Yesu alipoona watu wakiwa wagonjwa, aliona hii ni kazi, mkono wa shetani uko katika hali hii, mwenye ukoma, wenye upofu, wale waliodhulumiwa, alikuja kuharibu kazi zote za uovu shetani. That is reason number 3. Si tuko pamoja? Reason number 4. Alikuja kudhihirisha jina la baba yake. According to John chapter 17 verse 6. Alikuja kudhihirisha ama kuonesha, kureveal the name of his father to the people. Watu wapate kujua who the father is. Now, hizo zote the reason as to why Jesus came, to reveal the name of the Father. And now we see another reason imejificha hapa kwa John chapter 10 or chapter 9 verse 39. This is another reason. Okay? Read again, Brother Francis. Yesu akasema,
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Mungu Bwana anasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kuhukumu, kwa hukumu, for judgment. Nimekuja kujudge. In other words, nimekuja kuestablish that which is already judged. Nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu
ili wao wasioona waone,
ili wale wasioona,
waone,
na wale waonao.
nao wanaoona wawe vipofu.
Bwana asifiwe. So Yesu alikuja kazi, that is reason number 4 ama 5. Kwa hukumu kwamba akiona mtu haoni, roho yake iko desperate kutaka kujua, ndio kuona sasa. Haoni. Haongei kuhusu physical sight, haongei tu kuhusu physical sight. Akiona kwamba huoni na unatamani kuona, unatamani, uko na kilio, I would want to know you, God. He came to judge whoever has a cry that he would want to know God, that whoever does not has it, analia hivyo, anataka kumwona Mungu apate kuona. Lakini yule anayesema tayari anajua, anafahamu, na yule hajui, yeye amhukumu kwamba ijapokuwa anaona na macho ya mwili, but azidi kuwa kipofu. Amen. Bwana asifiwe. If you read, hebu tuende katika Luke chapter 4 verse 18. Luke chapter 4:18. Luke 4:18 for more understanding. In other words, Yesu alikuja kwa walio wagonjwa wapate kupona. Yes. Hakukuja kwa walio na afya, walio wagonjwa wapate kupona. Na ugonjwa katika muktadha huu haimaanishi mwili inauma. Yeyote anasikia kwamba mimi siko sawa na Mungu, huyo Yesu alikuja kwa mtu kama huyo. Huyo mtu ambaye anasema mimi siko sawa na Mungu, ninahitaji Mungu anibadilishe. Ninahitaji Mungu abadilishe moyo wangu. Nitaitia jina lake. I am desperate to know God. I am poor in spirit. Jesus has come to whoever is poor in spirit, not to the one who is rich in spirit. Yeyote ambaye ni maskini anasikia mimi ni mhitaji, Jesus has come for that person. Whoever feels hahitaji lolote kwa Mungu, Yesu hakukuja kwa sababu yake. In fact, amekuja kuhukumu ili huyu anayeona hahitaji lolote azidi kuwa katika hiyo hali kutoona na ni kipofu wa rohoni. So if we read now Luke chapter 4, hiyo verse 18 tukiteremka, utaona Bwana Yesu alikuja kwa watu walio na desperation ya kumhitaji. Desperation ya kumhitaji, yaani ile hali kabisa ya kumtaka kumhitaji. Soma hiyo 4:18.
Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Okay, koma pale. Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Si tushaisoma hapo another time. Ask yourself, Luke 4:18. Does it mean Yesu alikuja tu kuhubiria maskini? Does that mean alikuja tu kuhubiria maskini? What would that imply? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nihubiri maskini habari zangu. Does that imply alikuja tu kuhubiria watu maskini? Somebody. What do you think? Tuseme tu, maana hii ni Bible study. Yesu anaposema nilikuja kuhubiri habari njema, sisi kuna vile tunajuanga watu maskini, eh? Maskini ni yule hana hiki, maskini ni yule hana hiki, maskini ni yule anaombaomba mtaani, maskini ni yule amepungukiwa na hiki, maskini ni yule hata uhitaji kutafsiriwa maskini. Kuna vile tunajua maskini vile huwa tunajua. Okay? Sasa the question is, hiyo 4:18, wakati Bwana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Does it mean alikuja tu kuhubiria maskini? Kama sisi watu wa Githurai tunajionanga na maskini. So to say. Alikuja kwa sababu ya watu maskini. So what does this really mean? Yes, Hilda.
Kujaribu.
Yes.
Alikuja kwa wale wanaomhitaji.
Yes.
Wanaohitaji spiritually. Amen. Wale wanaojiona roho zao, I need God. Hiyo ni umaskini anaongea kuhusu, si umaskini sina mboga. No. Kuwahubiri, the people who will receive Jesus ni wale watakaoona, no, I need God. The person may be rich, kama Nicodemus was a rich person, was not a poor person. But he felt anahitaji Mungu na ndiye akamtembelea Yesu usiku. Nicodemus was not a poor man. Yule mtu ambaye alipeana kaburi la Yesu, Joseph of Arimathea, was a rich man. Lakini he was poor in spirit, akijua anahitaji Mungu. Yesu alikuja kuwahubiria maskini habari njema. Maskini katika muktadha huu ni yule mtu ambaye anasema, "Oh Lord, I need you desperately." Because it is also written katika Warumi 8, Warumi 10 mstari wa 13, Romans 10:13. Whosoever shall call the name of the Lord shall be. Yeyote atakayeliitia, desperate calling, oh Bwana, I need you. Mungu, nimechoka na hii maisha ninaishi. Mimi nimesumbuka na pombe, nimesumbuka na uraibu ambao kufurahishi, nimechoka kuzunguka bali pamoja na maisha ambayo haikutukuzi. Yeyote atakayekuwa na kilio cha kumhitaji Mungu, hiyo ndio umaskini inazungumziwa hapo. Ataokolewa mtu wa jinsi hiyo. Amen. So ukihubiria mtu pale kwa mtaa hajaokoka, anashindwa unamhubiria nini, makosa gani amefanya? Most of the people, pastor, mimi sikuangi mtu mbaya, situsiki mtu, naishi vizuri na majirani. Okay, tick. Sina shida na watu wa makabila mengine, tick. Mimi husaidia jirani yangu hata unga ikikwisha, tick. Sio inakaa mzuri. Sasa sio huyo mtu katika macho ya Yesu ni tajiri kiroho, maana hahitaji hii mambo. Namwambia wewe pastor kuhusu kumwamini Yesu, ashikanishi namwambia nini? Tayari ni tajiri katika roho yake, kwa mambo yale anaona yeye hufanya mazuri. Tunaelewa? So ndugu zangu na dada zangu katika Kristo Yesu, yale yanayozungumzwa hapa, hebu soma. Namba 1 ni masikini wapate kusikia habari njema. So, soma the next verse. Hiyo hiyo, endelea kusoma.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Na namba 2, mtu ambaye anasikia amefungwa, wafungwa, not necessarily wafungwa walio katika jela. Mtu yeyote anahisi kuna kifungo ndani ya moyo wangu, ningetaka kutoka katika gereza hili. Nimekuja kwa mtu kama huyo kumfungua huyo aliye na hiyo nia. Aha, the next is soma tu.
na vipofu kupata kuona tena,
Vipofu, yeye asiyeona kama huyo kipofu wa Yohana 9. Yeye asiyeona anayetamani kuona apate kuona, apate kuona. Hapa hainenei kwamba anazungumzia alikuja kwa vipofu wote wa macho. Vipofu katika muktadha huu, wale wanaosema I don't know you Lord as I ought. Sikujui kama jinsi ninavyostahili. I want to see you, I want to know you. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kipofu Bartimayo? You remember Bartimaeus? Bartimaeus alifanya nini aliposikia Yesu anapita mji wa Jeriko? What happened? Aliposikia Yesu anapita mji wa Jeriko. Who can remember? Yes, David.
Aliweza kupaza sauti akisema, "Mwana wa Daudi, nirehemu."
Bartimayo aliposikia Yesu anapita mji wa Jeriko, alianza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Alisema mara moja tu, si aliendelea kusema? He had a desperate call.
The condition of my eyes. I don't want to care kama watu wananiambia ninyamaze. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wanamwambia wewe mzee unachoma, nyamaza, nyamaza. Unajua mtu ambaye ni kipofu ni mchafu mchafu, hana kuoga, hajui kuoga vizuri. Nyamaza mzee, utatuaibisha mbele ya mgeni. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akaendelea kuita. Hiyo ndio kwa nasema kuita from desperation, ile kutaka, ile kutaka. Si nakuambia tukuombee upate wokovu, lakini ni mimi nataka, wewe hutaki. It can't work like that. Hiyo desperation, ati kipofu wapate kuona tena, wale wasioona, wanaotamani kuona, wasioona wanaotamani kuona wapate kuona. Kwa sababu kama hutaki, kama huoni na hautamani kuona, Bwana hata kulazimisha uone. Hata huyo Bartimayo Yesu alimuuliza hivi, akijua kwamba ni kipofu, akiona kwamba ni kipofu, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Si Yesu anaona Bartimayo ni kipofu? Na kwa nini anamuuliza swali kama hiyo? Sababu hata kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hutaki. Bartimayo anasema, Bwana, nataka nipate kuona. Akamwambia basi, na pata kuona. So vipofu wapate kuona. Endelea kusoma.
Kuwaacha huru waliosetwa,
Kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
In other words, ukisoma na Kiingereza, let us read in English. Read in English verse 18 and 19.
Luke 14, verse 18 and 19.
Yes. Yes.
The Bible says, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
To the poor. Notice the word, unajua Kiingereza is better than Kiswahili for the reason of much more understanding. The article the, unaona jina the? The inamaanisha wale watakaohubiriwa ni wale they are people who are already known. Wale wanaelewa lugha ya Kiingereza. Ukiweka kitu the, neno the mbele ya kitu, hicho unachozungumzia kinajulikana. So he is going to preach the gospel, a particular kind of gospel, the gospel to the poor, the poor. The poor will hear. Only the poor, the poor watasikia na watatubu. Endelea kusoma.
He has sent me to heal the brokenhearted,
The broken, the broken hearted. He is not saying he has sent me to preach to broken hearted people. Uh-uh. He has not sent me to preach to all poor. No. He has sent me to preach to the poor, a particular people who are poor in heart. A particular people who are broken hearted. The people ambao Bwana Yesu anawahubiria are known. Amen. Are known. The next.
to preach deliverance to the captives,
To the captives, wale mateka, wale waliofungwa are also known. Kuhubiri mateka kufunguliwa kwao, wapate kufunguliwa. Hao mateka Bwana Yesu anawajua.
and recovering of sight to the blind,
Recovering sight to even the blind are known. Kama Bartimaeus is known. Even the guy in John chapter 9 is known.
to set at liberty them that are bruised,
To set liberty them that are grieved and
to preach the acceptable year of the Lord."
everything inazungumziwa hapo. In other words, ninasema nini mhubiri? Kila kitu Bwana atakachofanya na atakachozungumza na watu ni wale watu alikuja Kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kile kilichopotea ni kile kinajulikana. Okay? Luke 19:10. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alikuja kwa watu wote, lakini sio watu wote walio wake na watampokea wote. Bwana asifiwe. Alikuja kwa watu wote, lakini sio wote watakaompokea. Si ni kweli? Hakuna mtu amefungiwa asimsikie, lakini si watu wote watampokea. Lakini hao watakaompokea watamwamini ndani ya mioyo yao, na wale ambao hawatampokea, unfortunately, kwa sababu ya kutompokea, the danger is watapata hukumu imetolewa kwao already. Hata kama wajaondoka kwa dunia hii, already wamehukumiwa. That's how serious mambo ya wokovu huwa. Ninazungumzia mtu hapa. Yeah. So wakati Bwana anasema heri, John in Matthew chapter 5, ati heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Can you go there? Matthew chapter 5. Heri maskini wa roho. Haongei kuhusu umaskini wa kukosa vitu. Anaongea kuhusu desperation of the heart, kusema I really need you God. I really need you God. Mimi roho yangu haina kitu, mimi ninahitaji Mungu anisaidie. Matthew chapter 5.
Mathayo 5 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama una ufahamu mtu akwambie, lakini ndugu yangu wewe ni maskini wa roho. Kama una ufahamu unasema huyu mtu mbona ananitusi? Kumbe Bwana anasema amebarikiwa yule mtu ambaye ni maskini wa roho. Maana roho yake inasema I need you daddy, I need to know you more of you, more of you Jesus. I want to know you more and the power that made you rise from the dead. Yes, mimi ni mhitaji. I'm not self-sufficient, nimetosheka in that I do not need you. That man, that woman ambaye yuko katika hali hii ni mtu Bwana anasema amebarikiwa. Bwana asifiwe. Mungu akitubariki na vitu, ni Mungu atatubariki na mali ya dunia na pesa. Na zile vitu sisi huomba tutamani kupewa, atatupatia. Lakini roho zetu zibaki kuwa wahitaji wa huyo Mungu, hata kama tuko na kila kitu. Heri mtu aseme, unaona yule kijana, najua zile ghorofa baba zake, hata ukimwona hapo huyu, zile ghorofa zake zile ni zake. That is a good testimony kwamba this man ako na umaskini wa roho, ni mhitaji wa Mungu, lakini ni tajiri wa mali ya dunia hii. Unaona yule msichana, unaona msichana mwembamba mwembamba, do you know hiyo V8 ni yake? Ni yake. Wow, na ako down to earth. Kwa sababu gani? Roho yake imetengenezeshwa, hata hiyo gari haoni kama ni kitu kubwa. Amedhamini Mungu sana na kutamani Mungu afanye kazi ndani ya roho yake. Sasa nyinyi mkisifu hiyo V8 anashindwa nini? Mnashinda mkipiga kelele juu ya hiyo, haoni kitu kubwa. Mimi natamani kuwa mtu tajiri wa hiyo aina hiyo. Amen. Kuliko tajiri kila mtu anaona, hata wewe unatembea na madaha, hata watu wapiti mkono huku mkono huku, watu wote wanajua. Sasa na huyo Mungu mwenyewe, wale watu wanaambiwa maskini, tajiri huu wa kujilea ni shida tupu. Tajiri ambaye anainuka ni shida tupu, maana hajui kuvunjika mbele za Bwana. Amen. Okay, this is not our topic kwa hiyo line. Line ya majadiliano yetu ni Mkiangalia mambo ya Yesu na wale watu walikuja kwao kuwahubiria, ni a particular people ambao akishanena hawatakuwa na shida kumwamini. Okay? Hawatakuwa na shida kumwamini. Na kama kuna shida kumwamini Yesu, huyu asiyemwamini Yesu ni yule ambaye hakujaliwa na ni wa kuhukumiwa milele na milele. Maana it is abnormal for a person not to believe in Jesus. Hiyo statement inakaa weird, but it is the truth. It is abnormality. Mtu anenewe na Baba wa mbinguni kupitia kwa kinywa cha Yesu na aseme wewe wacha zako. It is not kawaida nini. Tulisoma John chapter 6 verse 40. Please read John chapter 6 verse 40. Ndio turudi sasa, ndio tuende kwa Isaiah.
Yohana 6:44. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya. Yesu anasema haya ndiyo mapenzi ya Baba yangu kunihusu mimi. Okay? Haya ndiyo mapenzi ya Baba yangu, kwamba
ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
kila amtazamaye Mwana, mapenzi ya Mungu Baba kwake Yesu ni kwamba kila amtazamaye Yesu na kumwamini. Ukimtazama Yesu na umwamini, uwe na uzima wa milele. That is God's will to Jesus. Wherever Jesus goes, people ought to believe him. People ought to believe him. Hata hapo namba 39 pia, soma namba 39.
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
Mapenzi ya huyu Baba aliyenileta ni haya,
ya kwamba katika wote alionipa
katika watu wote alionipa
nisimpoteze hata mmoja
nisipoteze hata mmoja, bali
mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
wale watu Baba amenipa mimi. Yaani kuna watu Baba wa mbinguni amempa Yesu tayari. Yesu akishahubiri watamwamini. Yesu akishahubiri watamwamini. Katika wote ambao Baba amempa Yesu asipotee hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Hao watu niliopewa. One. There is a particular group of people who the Father has given to the Son. Kuna kikundi cha watu ambao Baba wa mbinguni tangu mwanzo alichagua hao watu awape wote mwana, ili mwana akinena nao kwa njia ya mahubiri wapate kumwamini, na hata hakuna hata mmoja atakayepotea. A particular group of people. Na mapenzi ya pili ndio haya, yeyote atakaye mtazama Yesu apate kumwamini naye apate uzima wa milele. Yes. So it is not a normal, it is an abnormality if mtu akikutana na Yesu, kama vile Yesu alikuwa anahubiria watu wanakutana naye, ni jambo ambalo halikuwa la kawaida. Yesu akutane na mtu ama aingie kwa nyumba ya watu na hawa watu wakose kumwamini, ni jambo ambalo ni la huzuni sana, na ni jambo ambalo ni abnormality, sio jambo la kawaida. Tuko pamoja wana wa Mungu? Are we together? Is it a very hard topic we are learning? So leo kwa sababu Yesu hayuko katika mwili, Yesu yuko kupitia kwa neno lake, na ndio maana anaitwa neno. Yesu anaitwa nani? So ukisikia neno, Inabidi na ni lazima ukisikia neno la Mungu na ushawishiwe ndani ya roho yako kwamba huyu ni Mungu ananena, inakubidi upate kuamini, kwa sababu usipoamini, nilivyoanza kusema, moyo wako itadevelop resistance ya neno la Mungu, na Bwana Mungu mwenyewe atahakikisha kwamba hautamwamini hata kidogo. Amen. Haya, twende the proof text yetu. Before we read hiyo Isaiah 6:9, ile tulisema tusome Isaiah 6, enda katika John 3:16, ile tunajua tu the normal John 3:16 mpaka 19. John 3:16 mpaka 19. John 3:16. John chapter 3 16 to 19. Tusome tu hiyo maandiko polepole tupate kuelewa kile ambacho mwalimu anasema.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
So kwa huu mstari ambao karibu watu wote wanaujua, Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wasioamini, aliwapenda tu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Underline the word mwanawe wa pekee. Wazazi ambao wako hapa wako na watoto wanajua unaposema mtoto inamaanisha nini. Mtoto wako, afadhali mtu akutukane ama kufanye jambo lolote baya, lakini please asiguze mtoto wako. Wazazi wako hapa wanasema ni ukweli yale nasema. Amen. Na ndio wengine wanasema kama nitaajiri mfanyakazi anitesee mtoto, kanyaga mbio kubwa kubwa kesho, nimekuandika kwa sababu ya mtoto. Wacha mambo ya kufua, mambo ya kufua ni secondary, mambo ya kupiga dasta nini ni sawa, hizo ni nzuri kupika, lakini nimekuitia mpaka katoto kaka, my beloved child. Mtoto ako na uchungu sana. Niliona kwa TikTok, kwa YouTube, mfanyakazi anapiga mtoto wa wenyewe teke, katoto kajui kanapigiwa. Hata sikutaka nimalize kuona hiyo picha. Kuna siku nilipeleka mtoto wangu Shadi ang'olewe meno. Ai, nikasema kama hivi Mungu ndio unaongea kuhusu mwanao wa kipekee, tusaidie tu tushike Biblia tunaposoma. Mtoto ananiangalia, mimi ndio namsaidia. Yaani ana connect uchungu wa hii sindano na kudungwa na dadia anaona kweli ananiachilia. Yaani wewe mwenyewe kama mzazi, you feel for the boy, you feel it. You feel it. Kamelazwa kwa hiyo kitanda, kakapiga nduru moja, oh, nikasikia oh, moyo wangu karibu nitoe machozi. Na sio mimi, I felt for the boy. Na ile tu kumkalipiga tu nduru moja, ikasema kama hivi nimesikia na mimi ni mtu sijakamilika. Wakati mwanao alikuwa anapigiwa msumari akipiga yowe la uchungu, how was it to you? How was it to you? Beloved son, what it is so painful when you see your son suffer. Okay? So, Biblia inasema alimtuma mwanaye ulimwenguni ili kila amwaminie, doesn't matter, kila amwaminie, whoever believes, doesn't matter ni wako wapi ama ni tajiri maskini, asipotee bali awe na uzima wa, kwa sababu Mungu amempenda mwanaye sana, amempenda mwanaye sana.
Na kama unasema unampenda Mungu na umpendi huyo mwanaye, he has nothing to do with you. I tell you, hata ushinde kusema dhai dhadhia kaidhai dhai dhadhia kaidhai, sijui mlima Kirinyaga tunainama tukitoa mambuzi na makondoo. Ni sawa hizo vitu zote, tambiko, fanya hizo, but kama huyu wa kipekee haumpendi, unamdhulumu kwa kumtusi na kumwita majina yote, umpendi, unfortunately umepotea, potea. So sad. Piga picha na your own child. Yeah. Wewe wazazi wako hapa wachache. Just piga picha na your own child. So verse 17, twende 17. Maana Mungu
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Si mapenzi ya Mungu amtume mwanaye kuhukumu wasioamini. That was not the intention ya Mungu kumtuma mwanaye. Hakumtuma mwanaye ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yeye.
Lengo la Yesu kuja si kwamba walimwengu wahukumiwe, bali kupitia kwa huyo Yesu ulimwengu upate kuokolewa. Bwana asifiwe. Hebu shikilia hiyo point, nikuulize swali. Shikilia hiyo point. Ukiona Yesu sasa hukumu, Bwana amehukumu kitu, it is not what he willed to do. Mtu mwenyewe ndiye amejichagulia njia ya kupotea. Sema tu kweli, sio kile Bwana alitaka kufanya, ni Mungu tu ndiye mtu tu ndiye amejichagulia njia ya kupotea. Wale watakaoenda jehanamu, si mapenzi ya Mungu waende jehanamu, ni wao tu walijichagulia hiyo njia, naye Mungu akafanya rahisi njia waliojichagulia ifaulu tu. Okay? Kwa sababu gani, rafiki zangu? Did you know wakati Yesu alizaliwa hapa duniani, wakati Bikira Mariamu alipata ujauzito kupata mtoto Yesu, ndiyo sasa ilikuwa ndio mwisho wa dunia, ndio unaanza, actually ndio unaanza. Did you know that? Tunaposema hizi ni siku za mwisho, please know ni siku za mwisho za kiwango gani? Wakati Yesu amezaliwa hapa duniani, ilikuwa anakuja sasa kuwakomboa watu watakaomwamini, haijalishi wamekaa kizazi cha miaka ngapi na makosa na dhambi, watakao wakimwamini tu wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Jesus is the fulfillment of the law of the prophets, ndiye ukamilisho wa sheria za manabii. Kwa hivyo anapokuja katika ile Biblia inasema utimilifu wa nyakati, final solution, final solution to the sin problem of the world, final solution Jesus. Kwa sababu hiyo miaka yote watu wakihubiriwa, wakitumiwa manabii, wakifanywa nini, hata wale hawakuamini, suluhisho la mwisho Jesus. Inaitwa utimilifu wa nyakati. Wagalatia 4, hebu soma Wagalatia 4 mstari wa 5. Wagalatia 4 mstari wa 5. Jesus ndio the last solution ya the sin problem of man. So if the final solution is already come, now you do not believe this final solution for the condition of your heart, what other thing can be done to redeem your life?
Okay? If the final solution, suluhisho la mwisho la matatizo ya mioyo ya wanadamu limeletwa, na hili ndilo la mwisho, there is no other sacrifice ama suluhisho lingine ni hili, na lilipokuja watu wamelikataa. What else can the Father do to redeem man besides the final solution called the Christ? Anaweza fanya nini sasa? Okay? Tusome hapo Galatians 4, 4, 5.
Galatia 4 kuanzia mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Do you see that word? Nitaka uone hiyo utimilifu wa wakati. Nitaka uone hiyo. Hata ulipofika, yes, that is Galatians 4, 5. 4, 4. Ameanza na 4, 4. Galatians 4, 4. Hata,
hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
yes. Utimilifu wa wakati, fullness of time, mwisho wa nyakati. Mwisho wa nyakati.
nyakati,
Yeah. Sasa imagine kama wakati Yesu anakuja ndio mwanzo wa mwisho wa nyakati. What about the time we are in now? Aha.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria,
Just verse 5.
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Yes, just stop there. Yesu asingelitumwa kama utimilifu wa wakati hujafika. That is the point. Yesu alitumwa ni kama kuwe hivi, nipate mfano mzuri, kuwe na mtu amekosana na mwingine, ni mcha Mungu, Mkristo amekosana na Mkristo mwingine. Suluhisho la Biblia ni kwamba yule ambaye mmekosana naye mjaribu kuongea mpatane, okay? Mkiwa wawili, kama mkikutana bado kuliko msikizane, ni sauti inapanda juu. Mwingine anasema usipochunga wewe nitaweka Yesu chini, nitakukanyaga. Vile watu wanaongea. Sasa huyo mmoja akiwa na hekima anaita mwingine, mtu wa pili, sio? Anasema nimeongea na dada yangu, sijui kwa nini, nikasema nikimwambia nisamehe hasikii. Please kuja tu tuzungumzie. Mtu anakuja emissary, anakuja kuzungumza kujaribu kupata nini? Huyo wa pili, huyo akikataa, yule jamaa anasema sitaki kujua, toka hata kwa nyumba yangu ne. Sasa ule aliyekuja anaita tena ndugu mwingine mpendwa, wanaenda wakiwa wawili. Tumejaribu kupatana, hata nilienda na fulani hajasikia, kuja tu hata tukue. Sasa watu wawili wanakuja kwa ndugu mpendwa, wanajaribu kumzungumzia, bado amekauka roho. Ndio na maandiko yanasema nini? Tutaenda hapo Matthew 18:20, tutaenda hapo, inasema sasa mtu akikataa, sasa kanisa sasa si ametubiwa the final solution, amepembelezwa hakusikia. Wali hebu nisamehe, hebu hakusikia. Hebu ameniambia pastor nisamehe, nimekataa. Ameleta mtu mwingine, sitaki kukuona wewe, umeniharibia jina sana. Haya, amekuja na mtu wa pili, sitaki hivyo. Sasa Biblia inasema hivi, sasa kanisa liko na mamlaka ya kutoa uamuzi kuhusu huyo ambaye hataki kusikia, na Mungu anapiga muhuri hiyo hiyo, the final solution. Vile kanisa itaamua, kanisa ni sauti ya Mungu, vile itaamua hivyo ndivyo itakavyokuwa. Fulani tumekukanya pombe hukusikia, tumekukanya hii hukusikia, tumejaribu hukusikia. Now sasa according to that Matthew 18:20, whatever you say here on earth itafanyika huko. Kanisa liko na mamlaka kusema nao ifanyike hivi, itoe sheria ama hukumu kwa yale ambayo yameshindikana. Ndio final solution. Point ilikuwa final.
Now, final solution ya matatizo ya wanadamu, Mungu alituma manabii kwa ulimwengu, watu wakawaua hao manabii. Walihubiri lakini waliuawa wote. Hakuna manabii walipona, walikufa kifo cha kawaida, isipokuwa Eliya alichukuliwa na gari la moto. Wengi waliuawa. Na ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 5:11, vivyo hivyo ndivyo walivyofanyia manabii waliowatangulia. Furahini mnapopitia mateso ya aina hii, maana hivyo hivyo ndivyo walivyofanyia manabii. Kwa hivyo manabii walikuja wakauawa. Mitume wa Bwana Yesu pia wote wakafanya nini? Wakauawa. Now the final solution, kumtuma mmoja aitwaye nani? Yesu, katika utimilifu wa nyakati. Sasa huyo Yesu watu wakimkataa, what else can redeem people? Watu wakikataa the final solution ya hali ya sasa. Huyu ndio wa mwisho sasa. Hakuna wokovu kwa njia nyingine isipokuwa kwa jina la huyu. Hakuna. Matendo ya Mitume 4:12, 4:12 Acts.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu
Wala hakuna, underline, wala hakuna,
wokovu wokovu katika mwingine awaye yote,
katika mwingine awaye,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina nyingine chini ya mbingu walilotoa wanadamu ya kufanya watu waokolewe isipokuwa hilo jina. So kama jina la Bwana hautaliamini sasa, na hakuna njia nyingine ya mtu kupata wokovu, nini ambacho kitakunusuru ama kitakuokoa? Nothing. So we were singing this hymn. Amini jina la Yesu, wewe upoteaye, utafurahishwa nalo, liamini kwa kweli jina la Mwokozi, Mwokozi, furaha ya mbinguni. Jina la Mwokozi, Mwokozi, tumaini la watu. Yaani jina la Yesu ndilo tumaini la watu. Wakilikataa, there is nothing the Lord can do. So mimi ninapohubiria mtu na naona hataki, nitasema kama Kiande alivyosema, naona huruma. Nakumbuka hiyo hivyo, naona huruma, naona huruma, naona huruma usiye na Yesu, naona huruma yo. Turudi kwa ile 3:16 tumalizie, maana muda wetu umeenda sana. Sijui kama tutapata nafasi ya kurudi hii Isaia really. Labda tuifanye wakati wa ibada kuu, tuangalie. Tulikuwa tumefika 3:17, John 3:17, eh? John chapter 3. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika huyo mwana. Si tumefika hapo? Haya, nao angalia verse 18. 18 and 19 is very important.
18.
Yes.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Aha, hebu soma na kibwagizo. Amwaminie,
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye Yesu hahukumiwi. Will never be condemned. Okay? Endelea kusoma.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyeamini. Nao hii inaingiana na topic yetu kwamba the unbeliever Will be denied. Asiyeamini atanyimwa kujua, kwa sababu asiyeamini amesha, not atahukumiwa, asiyeamini ameshahukumiwa tayari. Unaona, mimi naonaga watu sasa, mimi naona mtu hakuwa ameamini Yesu, hakuamini Yesu, aliishi maisha ya kukataa mambo ya Mungu, hakutaka mambo yoyote, nothing to do with God. But you see the man amepass. Na the kind ya maneno imeandikwa kwa eulogy, unanyamaza tu, unasema wacha tu, juu mtu hawezi kujizika, wacha tu tufanye kazi ya Mungu. Maana haya yameandikwa, huyu ati amemaliza kazi vizuri, na wanaquote maneno ya Paulo, ati amepigana vita kali, amelinda imani yake, na unajua kabisa huyu kabisa, hata wewe unayemzika unashuhudiwa, anasema huyu madhari anaweza kuwa labda akienda kufunga macho, anaweza kuwa labda alitubu. You are not even sure. Lakini kwa hiyo unajua wamesema amepigana vita vizuri, kazi ameimaliza. Okay. Alafu unakuwa na mhubiri anachekesha watu kwa matanga kuliko watu waseme Bwana aya, mimi ningetaka Mungu nisaidie, nisaidie tu. So Bwana anasema hii verse 18, amwaminie yeye hahukumi, asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini amekwisha kuhukumiwa? Si atahukumiwa, amekwisha. Anaishi katika hukumu, lakini hajui. Ajapokuwa na utajiri wa vitu na kila kitu, amehukumiwa already. Inangojewa tu wafunge macho tu hivi na Waibrania 9:27 itimie, iliyoandikwa, imehesabiwa mtu kufa mara moja na mara moja hapo kwa hapo hukumu. So when you tell somebody about Jesus, now he doesn't want to hear about it, it is the most dangerous thing under the sun. Okay? Haya, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini?
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Hakuliamini jina. Kwa nini mtu amehukumiwa? Hajasema kwa sababu alifanya mabaya, no. Kwa sababu alipiga watu, no. Kwa sababu alikunywa pombe, no. The reason ya watu kuhukumiwa ni moja tu, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu, huyu ambaye apendwaye na Mungu sana. Yeyote anayempenda huyo mwana, naye Mungu anampenda. Huyu ambaye apendwaye na Mungu sana, mwana, yeyote ambaye anamchukia huyu mwana, naye baba wa huyo mwana has nothing to do with you. That is how serious uhusiano wa baba na mwana upo. Amen. Angalia hiyo verse 18. Ati amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, na anapeana reason ya hukumu yake, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Si niliwaambia mahubiri ya gospel, ukienda kuhubiri gospel, gospel is simple. Tell the people that Jesus is the Son of God. That is the gospel. And this son died for our sins according to the scripture, and was buried, and the third day he rose again according to the scripture. That is the gospel. Gospel is not unaenda kuishi Runda. Gospel is not mwezi wa saba ninakuwa na V8. Gospel is not unaolewa December. Gospel is not ninaona ukipata kazi promotion. That is not the gospel. The gospel, Jesus is the message of the gospel, that he is the Son of God. Period. Hata kama hujui kuhubiri sana, kuaminia hiyo. Yesu ni mwana wa nani? Hiyo. Verse 19. Now verse 19, Mungu anaongea kuhusu kwa nini judgment ukiwa katika kwa kesi mahakamani, Praise the name of Jesus. Kukiwa kesi mahakamani, umeshtakiwa ama fulani ameshtakiwa, ni lazima judge aandike judgment yake kwa nini anakufunga. Mwivi akiiba kuku, lazima yule jaji aseme ninafunga huyu mwivi kwa kuwa ameiba kuku wa jirani. Hii ndio judgment inayomfunga. Huyu ameiba kitu kwa supermarket, sheria ya Kenya subsection fulani inasema nini nini, na hii ndio inafunga kati ya miezi 3 na miaka 6, inaandikwa hapo. Huwezi kupelekwa jela bila kitu inayoitwa judgment. Judgment. Lazima uwe na judgment. Hata kama umefunguliwa, umeachiliwa, lazima judgment aseme kwa sababu ya kukosa ushahidi, mashahidi waliokuja kutoa ushahidi, hakupatikana ushahidi wako, nafungua huyu mtu, lazima hiyo judgment ya kukufunga ama kukufungua iwe imeandikwa. Yes, na hiyo inaendana nayo sasa, ndio kinga yako. Unaona, niliachiliwa, jaji alisema hata unapoenda kufungwa unakuwa mahabusu. Sasa hiyo judgment inasema sasa askari walinde na usijaribu kutoroka mpaka wakati utakapomaliza hii judgment. Sasa judgment ya wasioamini ndio hii 3:19, soma, ndio hiyo judgment.
19.
Aha, na hii
Na hii ndiyo hukumu,
na hii ndio judgment, hukumu ya kuwa
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
nuru imekuja ulimwenguni. Nuru ni nani? Ni Yesu. Hii ndio judgment inafanya mimi Mungu nipeleke watu kwa shida ya umilele, kwamba nuru ilikuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
lakini watu wakapenda giza kuliko nini? This is the judgment ya Mungu itakuwa hiyo, kwa sababu
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. The judgment, this is the judgment ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakaprefer hii maisha ingine, wakaprefer giza kuliko nuru. For that reason, Bwana anasema my hands are tied now, wenyewe ndio wamenipelekea kwa hiyo hukumu. Tuko pamoja watoto wa Mungu. So God willing, tutaendelea from there, nisiendelee kwa sababu ya muda wetu, but the lesson of today inatusaidia kujua kwamba tusichukue mambo hii ya kumwamini Yesu na urahisi. Hii ni miujiza kubwa imewahi tendeka kwa maisha yetu. Yeah. Kwa sababu kama mtu atahubiriwa miaka nenda miaka rudi na akose kuamini, unaweza ona aina gani ya disaster na aina gani kama hiyo. Bwana asifiwe. Katika ibada kuu tutaenda kuangalia kitu ambacho kinaandamana na haya tunayosema. Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Haya, tusimame tushukuru Mungu. Thank you, Jesus.